Ya Mungu ndani mwako ambayo inakufanya ufurahie kile ambacho umefanyaje, umekiamini au unakifuata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hizi zilikuwa ni sababu kwa nini tufundishe. Unajua, mtu anasema mimi naenda kupalizi kwa sababu majani yameota kwenye shamba, si ndio? Na wewe kwa nini uwafundishe watoto neno la Mungu? Tumeona jambo la kwanza ni agizo kutoka kwa nani? Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, hawa watoto wako kwenye dhambi, wamezaliwa katika asili ya nini? Ya dhambi. Wanahitaji kupewa ujumbe wa neno la Mungu utakaowafanya wawe hai na waishi kwa kumpitia nani? Kristo. Sasa je, mpendwa mwalimu, huo ujumbe wa neno la Mungu utakaosababisha mtoto awe hai kiroho ni upi? Katika nukuu zetu pale kuna mambo ya msingi ambayo tumeelezwa. Wametuambia ujumbe wa wokovu utajumuisha mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, ujumbe wa wokovu utamuhusisha mtoto amjue Mungu ni nani. Amjue Mungu ni nani. Katika nukuu zetu kuna mambo ya msingi matano ambayo tutamweleza mtoto kuhusu nani? Mungu. Halo. Tuko pamoja? Asante. Nimemwona kwamba mchungaji tayari ameshaturahisishia katika vipindi vilivyopita, tayari amekwisha kutuwekea pale. Katika duara la kwanza ametuambia pale, lile duara linahusu nani? Mungu. Kwa hiyo tutaanza kumweleza mtoto Mungu ni nani. Halo? Tuko pamoja? Jambo la kwanza ametuambia Mungu ni Meg. Amemaanisha kwamba Mungu ni muumbaji, ameumba vitu vyote. Halo? Wakati mwingine tumesikia kwamba eti watu wanasema nikiona zile rangi za upinde ninaanza kuwa na wasiwasi kufundisha. Jamii sasa hivi ikiona zile rangi ya upinde inasema nini?
Shoga.
Ndio, wamesema ni ushoga. Kwani aliyeumba upinde ni binadamu au ni Mungu? Unaona jinsi watu wanavyotuchanganya. Mungu aliweka ile alama ya nini? Ikimaanisha ule ni ukumbusho kwamba hata iangamiza dunia kwa maji. Ni yeye mwanzilishi wa hicho kitu. Lakini sasa eti wanadamu wamekuja kutumia hivyo vitu alivyoumba Mungu, sisi tukate tamaa. Hivyo vitu hapana, haviwezi kutusababisha kumwangalia Mungu aliye nani? Muumbaji. Jambo la kwanza tunapaswa kumwambia mtoto Mungu ni muumbaji, ameumba vitu vyote tunavyoviona na ambavyo hatuvioni. Bwana Yesu asifiwe. Na unaweza kumtajia mtoto baadhi ya vitu ambavyo Mungu ameviumba, mtoto avijue. Mfano nini Mungu ameviumba? Naweza mkanitajia. Mungu ameumba nini? Ukisema dunia